Yes, another beautiful day tunakutana tena kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Hey, mimi naitwa Suzy, karibu tena na tena na tena. It's my time, sio hivyo?
Yeah, it's our time, yo.
Yes, asante sana kwa pia kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha my hair. My makeup, kila kitu kimekaa perfect kabisa. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Pia sasa hivi tuko powered na
Coca-Cola, baby, we keep it rolling, we keep it chilling na Coca-Cola ambao nakwambia right now, endelea kuenjoy na kusisimuka na Coca-Cola. So kama kawaida mami, si kama tiki.
Wala si shikshiki. Mbona kuna shida?
Shishishiki wewe unashindwa alafu anatania mimba. Anyway, napewa pia nguvu za kutosha kwa sasa na TTCL kupitia Generation T-Solve ambao kwa sasa wanahakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza akaenjoy mawasiliano kutoka TTCL kwa kupata zile bando na pia muda wa maongezi kwa bei nafuu zaidi kupiga kwenda mitandao yote Tanzania. Nitakufahamisha yote hayo kupitia TTCL Generation T-Solve. Asante sana pia kwao Coca-Cola. Ni time ya kufahamu zipi ambazo zimemake headlines zaidi leo katika mastori ya Bongo, right?
Yes, Mastori Town.
Tuko na Kala Pina ambaye yeye anazungumzia kuhusiana na zile milioni 50 za wafadhili ambazo inasemekana kwamba zimepigwa pa pa pa.
Pa, pa.
Milioni 50 imetoka wapi? Chidi Benz, mimi mapenzi yangu mimi na mimi nimespend hela zangu mimi zaidi ya mimi kwamba kuna mtu kanipa hela, mimi ndo nimepoteza hela zangu.
Stay tuned for that.
Yes.
Au sio?
Aha.
Umenisoma? Bana Temba naye anafunga kuhusiana na ukimya wake, katoa ngoma moja tu 2016.
Unajua mashabiki huwa ni watu ambao wanataka nafsi yao ifurahi kila siku.
Bila kusahau story nyingine kubwa.
Kubwa.
Bana inamuhusu director Jose, miongoni mwa directors ambao walikuja kwa kasi kinoma, akawa anamkimbiza Hanscana hapa kata, akawakimbiza wote, afu ghafla akatulia tena mwaka 2016. Jose vipi?
Tofauti na watu tu wanakurupuka, bwana nataka kwenda kushuti South. Matokeo yake anatoa boko, matokeo yake anafanya kitu ambacho yeye mwenyewe kwani singefanya nafanya.
Tuko naye pia kwenye ENewz leo. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
Kutoka katika mitandao.
We got a funny video, we have to put a smile on your face.
Every day, every day.
Miongoni mwa segments ambazo zimependwa kinoma mwaka 2016 ilikuwa ni KKM, au sio?
Ni KKM pamoja na Cheche.
Na Cheche.
Pogba, Pogba, Herrera, Mata, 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 to Lingard! What a concussive miss from Lingard. It's a goal kick, but what a wonderful ball possession Manchester United is showing here. Anakwenda na mpira pale Simon Msuva, Simon Msuva, Msuva, goal! Amekosa, anachukua mpira pale Niyonzima, goal! Amekosa, anachukua pale mpira Ngasa, Ngasa, goal! 1-0.
Yes, of course, the time ya ENewz show back, we gotta throw back.
We gotta throw back na kuangalia nyuma ni kitu gani ambacho kile trend siku kama hii kwenye industry ya burudani bana. Kuna ndoa fulani hivi ambapo ilibumaga hiyo ndoa. Hebu imagine
Elibumaga.
ile.
Anyway, kwenye ENewz short back tuko na hiyo story of security, itakuwa ni time ya story kutoka Bongo.
Hii ni ENewz Short Back. Januari 4 mwaka 2015, binti Elizabeth Michael alitafuta pa kusitiri uso wake baada ya ahadi yake ya ndoa ya mwaka 2014 kuota mbawa. Jamani, Lulu alijisahaulisha kuwa ni rahisi kuona kaburi la Farujoni kuliko kusikia hodi ya mshenga nyumbani. Bwana we, si akaweka agano kuwa mwaka wa 2014 lazima afunge pingu za maisha.
Kwa hiyo tangia umejua kupaka huo wanja, kupaka hizo sijui ndo shedo, kubadilisha badilisha hizi nguo, unajiona mtu mzima eti eh?
Siku zilikatika, miezi na miezi ikayoyoma, Lulu akiongeza jitihada za kutaka kunyakua moyo wa mtu. Alifanya kila mitego kwa pozi za hatari Instagram, lakini walimwengu waliogopa agano la ndoa. Doh, Lulu akakosa mume mwaka wa 2014. Kwa fedheha akaamua kusema sasa hawezi kulazimisha vitu, ameamua tu kumwachia Mungu. Doh, jamani. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Mama, hizo dharau.
Mimi mtoto mdogo hawezi kunivunjia heshima mimi. Alafu mimi namfundisha maisha, ambia namuonea. Namuonea na nini?
Kama kawaida, kazi yetu kubwa sisi hapa bana ni kukupa wewe zile story ambazo zimetrend. Ni kitu gani ambacho leo kimekuwa kikubwa kwenye industry ya burudani? Ni story gani ambayo imetrend kinoma noma? E bana, leo mastori ya leo tunaanza na
Yes, tunaanza of course na Kalapina, miongoni mwa rappers kitambo, HIP HOP, au sio?
yo.
Ukisikia wale wasanii wa hip hop ambao walianza back in them days katika zile harakati, unamzungumzia Kalapina ambaye amepitia mambo mengi tu kwenye maisha yake ya kuwa mtu maarufu, ikiwemo of course kutaka kusaidia baadhi ya vijana ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya kurudi rehab, umeona bana, na kupata misaada na baadaye kuwa sober.
Kalapina. Madawa ya kulevya.
So kupitia ENewz ya EastAfricaTV tulipata tetesi kwamba kuna kama milioni 50 hivi za kibongo bana zilitupiwa pale kati kwa ajili ya kumsaidia Chidi Benz.
Okay. Na kina nani? Wafadhili au kina nani?
Wafadhili hao watu ambao wanatoa kama sponsors bana, msaidieni msanii wetu wa hip hop huyu arudi kwenye game. Kupitia ENewz EastAfricaTV tulikutana na Kalapina na tukamuuliza juu ya mkwanja huo, juu ya mpunga huo, kama kweli ulikuwepo na nani aliupuliza huo mkwanja na issue zingine kaa hizo. So yuko hapa anazungumza Kalapina.
Alitoa nani Zwela? Na zilitoka wapi? Mimi nafanya hizi harakati mzee, hamna backup yoyote, nafanya tu kwa sababu ya mapenzi yangu. Hizi harakati ngumu. Wewe unaona dawa za kulevya zipo mtaani kila siku. Kwa nini mbona haziadimiki? Uulizi hilo, unasema pesa milioni 50 imetoka wapi? Chidi Benz mimi mapenzi yangu mimi na mimi nimespend hela zangu mimi zaidi ya mimi kwamba kuna mtu kanipa hela. Mimi ndo nimepoteza hela zangu kila siku nakwenda Bagamoyo kumpelekea visitors na nini na nini, lakini hakuna backup. Haya tunayoyafanya kwa ni kazi ngumu kwa kweli tunaofanya, na tungekuwa tunawezeshwa walau kama kuna uwezeshaji. Issue kama za kina Chidi Benz zingekuwa ni issue ndogo tu. Au mimi ningekuwa nina soba yangu labda mimi mwenyewe wangepona wana wote hao. Umeona? Lakini soba za watu unaona wanashindwa kuzungumza nao vizuri, labda watu wao waathirika. Mimi labda nimeweza vipi kumconvince Chidi hadi aende soba? Ina maana ningekuwa niko naye ndani ya mjengo angebadilika tu. Kwa hiyo still bado tunahitaji uwezeshwaji, tuachane na bla bla. Ili tatizo kubwa sana.
Na flow na pakacho, muulize tu Proudi ama balozi dola so.
Tatizo la vijana wote, tusizungumzie Chidi Benz, tusiongelee Young Dee, ni tatizo la vijana wa Kitanzania. Umeelewa? Linahitaji kufuatia ufumbuzi kwa kusaidia walioathirika tayari na kutoa elimu ambao bado hawajaathirika, hawajaingia huko, ndio kinahitajika. Lakini kuna ujanja ujanja, harakati zinahitajika zifanyike kweli. Hili tatizo kubwa, ni janga la taifa hili.
Chidi Benz, Chuma, King Kong, namwambia nini asipagawe, yani yeye ni MC mkali, asipagawe.
Maadui yangu ndio wanajali maneno, ila watu wangu wajua hata nitoke hapo uchi, wajua kavaa nguo.
Ni kama nimeinvest love kwa dunia nzima, kila mtu analetea hesabu duniani kwa siku. Kama nini, kila mtu duniani ni ana bajaji yangu, kila siku ataletea hesabu usiku, kwa sababu nawapenda kila mtu.
Oh yes, bado tunaendelea na mastori ya town na story ya pili leo bana imemkuta au ameishikilia vizuri kabisa msanii wa hip hop nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Tembo
Yes, Temba ambao of course ameshawahi kurepresent wanaume TMK, lakini pia ni miongoni mwa viongozi wa Mkubwa na Wanae, lakini pia ya Moto Band.
ya Moto Band
Of course mwaka 2016 Homeboy ametoa rekodi moja tu, Fundi.
Fundi.
Ni rekodi chache sana, unaweza kusema Temba ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa rekodi zaidi ya moja kila mwaka. So ni kwa nini amefanya hivyo, lakini pia amezungumzia ukimya wa TMK wanaume mwaka 2016. Naweza nikasema kwamba Temba pamoja na TMK wanaume hawajafanya chochote mwaka 2016.
Mwaka huu, yeah.
What's up with that? Tulikutana na Temba na anafunguka zaidi kwenye ENewz.
Ni kweli hata last time tuliongea nikwambia kuna nyimbo inakuja. Mambo tu yaliingiliana. Unajua tuna mambo mengi tunafanya. Mimi na play part ya Mimi kama mimi niko TMK kama kiongozi, niko Mkubwa na Wanawe kama kiongozi, nipo kwenye ya TMK Modern Taarab kama kiongozi. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kitu kiahidi kisipokuja huwa tunakuja tuna apologize, tunasema bwana tutategemea hivi na hivi. Kwa hiyo kazi ipo, kila kitu kishaandaliwa, nadhani very soon naongea na boss itakuja. 2017 nimejipanga vizuri kwa sababu unajua tushakuwa. Maisha ni haya yanaenda na tujua ni kitu gani tunafanya. Kwa hiyo kila mtu anaishi na ndoto unajua. Siwezi kusema eti kwamba nasubiri 2017 iishe nitajipanga 2018, hapana. Na plani zangu nafanya, nyingine ni siri, huwezi kuzungumza. Unaona bwana. Kwa hiyo tunawaahidi mambo mengi. Unajua watu ambao wanasikiza muziki huwa kila siku wanapenda vitu vipya. Kwa sababu si kazi yetu ni kuifurahisha jamii. Ndio maana huwa wanadai tu kila siku. Kazi yao wanataka mkwaju tu kila siku. Na muziki umekuwa ni biashara sasa hivi. Huwezi kufanya kazi kwa ajili ya kufurahisha. Lazima ukitoa kitu uwekeze pesa, muziki utoke, uwe mzuri, upate pesa. Unaona? Kwa hiyo washabiki wakidai na mimi naahidi, na mimi niwaahidi nitawapa. Siwezi kuwaangusha na wao hawawezi kuniangusha. Kwa hiyo unachoniuliza ambacho wamekutuma kwenye jamii ya muziki, na mimi nawajibu kama kazi zipo. Sababu mdomo ni huu, akili ni hii. Nini kinashindikana? Hamna. Yeah.
Okay. Pengine hapa tutegemee mwezi huu uishi unadondosha ngoma mpya.
Kwa mwezi huu nitakuwa ni uongo. Mwezi huu tunatoa kazi ya Moto Band, sasa tuna 2 days remaining kwamba tuta release kazi ya Moto ambazo ni nyimbo mbili, inabidi tuzipe nafasi. Hatuwezi kuchanganya changanya mambo. Nyimbo zao ziende, nadhani baada ya miezi miwili ndo itakuja Temba is back na.
Ya Moto wanatoa nyimbo nyingi sana, wanatoa track kila siku. Vipi baba?
No, sasa hivi unajua wamekaa kimya sana, una kama miezi kama 6 hawajatoa nyimbo mpya. Na tuna deni lao kubwa sana, wanalalamika mashabiki ya moto ya moto ya moto ya moto, Temba Temba, TMK TMK. Hey, bwana mbona hivi? Unajua mashabiki huwa ni watu ambao wanataka nafsi yao ifurahi kila siku. Akitoa Chege wanasema mbona Chege tu Temba asikiki, akitoa ya moto mbona ya moto tu asikiki TMK. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kuweza kuridhisha nafsi za mashabiki zetu kwa njia tofauti tofauti.
Mazoea mabaya nimekuzoea baby, ndani ya moyo wangu umejenga kibanda na kuruhusu fungua hata kiwanda.
Yes, basi tunaendelea na ENewz on EastAfricaTV. Ni tuko na TTCL ambao kwa sasa wanaboresha maisha ya kila mwanafunzi Bongo. Kama upo chuo na of course budget yako iko tight, na kumbusha kwamba kwa sasa unaweza kupata sim card yako ya TTCL kwa shilingi 2000 tu, ukaweza kupata WhatsApp, Twitter, Facebook pamoja na Instagram bure. So zile MB ukazitumia kwenye masuala yako ya masomo. Bana, TTCL wamegundua kwamba budget za wanafunzi kwa sasa ziko very tight, boom halitoshi. So kishikaji wao wameamua kutoa mchango wao kwa kuhakikisha kwamba wanakupa nafasi ya kuenjoy internet na kuwa online kwa bei nafuu zaidi. Asante sana kwao TTCL, sisi college boys na huyu college girl. Yeah. Bana, tuko na Jose leo kwenye ENewz, si ndio eh?
Yes, director wa video nchini Tanzania ambaye mwaka 2016 alikuja vizuri sana akiwa katika ushindani yeye pamoja na kina Hanscana Msafiri.
Of course, lakini pia Msafiri wa Kwetu Studios, lakini mwishoni mwa 2016 naweza nikasema kwamba chat yake iliflop kinoma, kwa hakuna video kubwa kutoka kwa Jose, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namwaminia kinoma.
Yes. Yeah.
Nafanyia interviews kibao kwenye Friday Night Live. I was like, homeboy, I gotta do an interview with na wewe kwenye ENewz, uniambie what happened.
Nini kimetokea?
Imekuwaje mzee umepotea potea tu kwenye game ghafla na issues zingine kama hizo, hasa 2016, na haya yalikuwa majibu yake.
Sijafeli wala sijachelewa wala sijawahi, sababu kazi zangu watu wanaziona. Kitu ambacho kimetokea hapa katikati, nilikuwa nimebadilisha management kutoka kwenye management nyingine kwenda nyingine. Kwa na ya mwanzo haikuwa serious kidogo. Kwa hapa katikati ilibidi ni stop kufanya kazi. Nakumbuka nilifanya vizuri sana 2015 kama unakumbuka, nilitoa video ya Tami, nikaja kutoa King Kaka, nikamtoa Bonge la Nyau na nyingine zikafuata nyingi. Baadaye baada kazi zikawa nyingi sana, ile management haikuwa serious ambayo nilikuwa nayo. Ibidi ni cancel, nianze mimi kama mimi mwenyewe, ambao nilikuwa 2016 hii mpaka nikamaliza. Kwa hiyo 2016 ilikuwa ni mimi kipindi cha kujipanga mimi kama mimi bila kuwa na management. Kwa hiyo management yangu mimi mwenyewe, mimi ndo nimechagua bwana awe huyu huyu huyu. Mimi sasa hivi ndo niko mimi kama mimi, yaani mimi ndo CEO, mimi ndo kila kitu. Unajua kimziki Tanzania sasa hivi, tuseme Nigeria na Tanzania ni nchi ambazo wewe mwenyewe unaelewa, yani sasa hivi kimziki Tanzania tumekuwa sana. Kwa hiyo wa Nigeria wanatamani kufanya kazi na sisi. So ile sisi tu tunatamani kufanya kazi na wao. Nope, wa Nigeria wenyewe wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo nilipata channel moja, siwezi kuzungumzia ni channel gani. Nikapata wasanii wawili wa Nigeria. Mmoja ni msanii, mwingine ni producer. Yeye naye anafahamika tu. Kwa hiyo nitakuja kuziona tu.
Ulipanda ndege kwenda kushuti huko?
No, walikuja Tanzania lakini walikuja kisirisiri yani. Unajua sisi wasanii wetu wanachukulia poa, unajua. Wachache, sio wote, wachache. Kwamba sisi viwango hatuna, lakini hebu imagine Nigeria anakuja kufanya kazi na mimi. Nigeria anakuja kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo ameshaona kitu na anajua kitu na anajua video. Tofauti na watu tu wanakurupuka, bwana nataka kwenda kushoot South. Matokeo yake anatoa boko, matokeo yake anafanya kitu ambacho yeye mwenyewe kwani singefanya na fulani. Sio lazima afanye na mimi. Anscar anafanya vizuri, Travel anafanya vizuri, mimi nafanya vizuri. Wako wengi ambao wanafanya vizuri. Kikubwa tu serious.
Yes, of course ni time ya Cheche.
Cheche.
Cheche leo inamhusu msanii ambaye amekaa nje ya Tanzania kwa muda mrefu tu, nchi tofauti kama Marekani, kama Uingereza, lakini this time yupo Bongo, na baada tu ya kudondoka Bongo tukampa muda kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja tu unatosha, tuone jinsi gani anaishije na majirani.
Alafu tukamcheche tu, si ndio? Bana, hizi cheche za due noma hizi. Anyway, leo tuko na Solo Thang. Of course, juzi kati alikuwa pia kwenye ENewz alikuwa anazungumzia issue ya kukutana na Chidi Benz, ila leo tuko naye kwenye Cheche ambayo iko powered na TTC pamoja na Coca-Cola.
Yeah. Cheche. Coca-Cola.
Wanga chini, hii game si kwanza leo, toka miaka ya 90. Verse zangu kama Dito, cha yangu kaka Lito, siogope mkwala Mombasa, venta kutoa jito. MC moja mic moja pamoja 11, la 10 kivuli changu kitoo napata moja. Usitafute calculator, sio hesabu hiyo ni hoja, hebu ngoja. Sina magwanda la
Kwa jinsi alivyokuja kwa ujio huu wa sasa hivi, ninachomshauri labda kama na nyimbo mpya asisubiri kama huu mwaka uishe yani.
Kwanza tunafurahi sana, unajua mtaa wetu ulipooza sana kutokana na kaka yetu hayupo, ni kaka yetu ambaye tunamkubali na sisi wadogo zake ambaye tumetulea toka wadogo yani. Tupo naye, kwa hiyo tunafurahi sana, ambaye blaza wetu ana changamoto kubwa kwa vijana ambao kama sisi. Kwanza hapendi vijana tuwe tunatembea tembea pasipokuwa na kazi.
Mimi ninachokihitaji kikubwa kuhusu Solo, afanye nyimbo na mkali mwenzie Fid Q, kwa sababu ita trend na watu ambao ni lyrics genius, wanajielewa. Kwa hiyo sio kwa mashindano. Nachokihitaji kikubwa wafanye hii kwa ajili ya community, kwa ajili ya Watanzania.
Nikiwa kama mzazi wa Solo, mzazi mlezi, kimziki bado yuko vizuri, na watu wasione kimya kwamba kwa nini Solo hajatoa mziki kipindi kirefu. Solo alikuwa katika mchakato wa maisha, na ukiwa katika mchakato wa maisha sio mziki peke yake, una vitu vingi katika maisha ambavyo unavitafuta. Kwa hiyo Solo alikuwa anajipanga kwamba niko huku nafanya vitu vingine vya maisha, na sasa nimerudi, watu mkae mkao wa kula msikie mziki wake Solo.
Kaja juzi katukumbusha Miss Tanzania, kaja alivyokausha ndo vile tena tunakuwa kama anatupa adhabu sisi ambao tuna watu tunamkubali yani.
Mimi mwenyewe nimeshtuka kumuona leo.
Tukisikiaga amekuja blaza tunafurahi. Kutokana kama hivi misheni inakuwa imepooza sasa, anapokuja yeye kwanza tunapata power ya kuchangamka, tunajua blaza amefika.
Na ni mtu ambaye ukifanya kosa au kuna kitu ambacho akipenda anakuambia bwana, ndugu yangu hivi na hivi na hivi. Sisi Wazaramo tunajijua watu wa Nongwa. Nongwa, mimi na Nongwa na Gubu ndio sifa ya Wazaramo. Wewe na Nongwa, Gubu na Ngebe ndio sifa yetu.
Na kwa hapa misheni sisi ndo msanii wetu mkubwa. Kwa hiyo tunakuwa tunasaulika, lakini akiwa huko na sisi tunafahamika zaidi, na sisi anatutupia kidogo watu wa Mbagala na sisi tunang'aa.
Asibezi katika mziki peke yake, kwa sababu mziki una mwisho. Leo anaimba, kesho na kesho kutwa atakuwa hawezi kuimba. Aangalie maisha upande wa pili, side B ya maisha yake inasema nini.
Akaze kwenye game ambapo anaona kuna ndugu zake kama wale watu walipotea potea kama hivyo, Jmo amerudi kwa shangwe, wapo wengine.
Kama kwa kipindi hichi achukue wateule wafanye kazi ili tukumbuke mambo ya kipindi kile yani. Hapa JMO, Jafalai, unaona? Mox, kazi inaendelea.
Mia mia sio 50 cents hazinitosha, mbuse 20 hata Big G hazitoshi, sio mimi ni uwezo unafanya mimi na shine. Wengi wamejifunza kwangu kuandika zenu line, mapigo moyo yangu kiki, macho yangu ni snare, maisha yangu mimi ni muziki, hip hop inaendelea. Nyangosheni basi mwende, mieka bati nyesi mende, nyundo.
Yes, bana, we out kama vipi, we had a great time. Asante sana kwako wewe ambao umetake your time of course kufuatilia show.
Yeah.
Mimi naitwa Sami Sago na napewa nguvu za kutosha of course na TTCL pamoja na Coca-Cola, right?
Yes, pia asante sana kwa Timeless Salon, my hair, my makeup, kila kitu kimekaa perfect kabisa. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless Teaser.
Ni time ya Hala 5, zile picha na video ambazo umezituma kwa ajili ya Hala 5 unazitazama muda huu on your TV, on your screen. We out, we out, we out, we out, we out.
We out, we out, we out, we out.
Acha waambiane wasemezane mabaya yako. Mimi naitwa Goodluck Gozbert, unaangalia ENewz ya EastAfricaTV. God bless you.
Alright, ni time ya Halo 5 yo. Huyu hapa anaitwa Masud Shomari. Halo 5 kwa wanangu wote wanaangalia ENewz, kamaliza kwa kusema hivyo. Huyu hapa anaitwa Jack wa Kijitonyama, anasema Halo 5 kwa mpenzi wangu Modi na mwanangu Idris, amemalizia kwa kusema anawapenda sana. Huyu hapa anaitwa Ezekiel kutoka Njombe, anapenda sana cheche. Ni zamu ya nani leo? Bwana, mimi nakwambia ni zamu ya Suzy. Asante tena kwa wewe ambao umetuma picha zako na video za Halo 5. Usiache tena kutuma namba hiyo hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Bye bye.
ENewz.